Pole baba.
Kamishna wa ardhi.
Aya mzee wangu. Aya mzee wangu, mwanasheria amepitia. Nitaka mwanasheria atupatie alivyopitia nyaraka, ameona nini tufanye.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupitia
Ungekaa hapo, kuna watu na wakinga kule, au ungesimama upande huu?
Baada ya kupitia nyaraka inaonekana kwamba mzee alikuwa anamiliki kanisa na wachungaji wenzake, na walishinda kesi mwaka 2006 katika Baraza la Ardhi na Nyumba mbele ya Mheshimiwa Mgeta, na wale kanisa lingine ambao walikuwa wanagombania eneo hilo wakapewa amri ya kuondoka na wakaondoka mwaka huo huo. Baada ya kuondoka akaingia mtu binafsi ambaye alikuwa, ndio historia hiyo. Asante sana.
Sawa kabisa. Naomba upange siku utatuweka vizuri, maana kweli wewe ni nyota katika mkoa huu wa Arusha. Nakwambia kweli, mimi ni mhubiri wa Injili sasa hivi kutoka mwaka wa 69 mpaka leo.
Haya baba, tumeelewana. Nafikiri sasa mwanasheria mwandikieni barua ya wito wa upande wa pili ili aweze kuja na tupate maelezo kwa nini hajatii amri ya mahakama na maelekezo yote yaliyotoka mpaka na ofisi ya waziri mkuu na hata iliyoandikwa barua ya mkupitia. Nitaka huyu bibi yangu hapa, huyu mzee hapa wa Mtoambu. Tiki. Usikae hapo. Sawa. Wasaidizi nichukulieni hiyo karatasi hapo. No, microphone ziko wapi tena? Aya, twende chap chap.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Fatina Musa kutoka Mtwambu. Huyu hapa ni mama yangu mzazi. Alikuwa akiishi katika kijiji cha Mtwambu Migungani B. Amekaa pale na mume wake tangu usichana wake, ana miaka 16.
Umeshasikilizwa kwenye mabanda kule?
Kwenye mabanda alishasikilizwa.
Aya, tuambie kitu kilichofanya kule hamkumaliza.
Kilichofanywa, kamishna jana tulikuwa tukizozana pale, ukatokea wewe ukasema ukishindwana naye kesho unione. Kamishna nikamwambia inaisha vipi? Akamuita, nikamwambia Masatu anaijua hii kesi vizuri. Akamuita Masatu akamwambia wewe unasemaje kuhusu hii kesi? Akamwambia tuliifuatilia mpaka kule, viongozi wa kijiji wanazidi kumkana huyu bibi. Akamwambia wanamkanaje, mbona hapa kuna hii karatasi hii bibi inaithibitisha hii shamba ni lake? Na walifanya kesi kutokana na huyu bibi aliingiliwa na mtu kwenye lile shamba, akafanya kesi hii shamba kwa mwenyewe Mwajuma Abdalla, sijalazimishwa na mtu yoyote. Akatia na saini na mwenyekiti. Wakakaa kwa muda huo huo mwaka 2005 viongozi wa kijiji wakaunga bunge lao, wakaenda kwa nyang'anya tena huyu mama, akawanyang'anya na wengine na wengine waliopakana pakana, karibia wengi wamenyang'anywa pale Mtwambu. Unaona, wakakaa, akatokea mwekezaji mmoja anaitwa Pambazuka, akaja pale wakamuuzia. Akatokea mwekezaji mwingine Muhindi anaitwa Feruzi, yuko hapa Arusha mjini, wakamuuzia heka moja na nusu.
Jamani, nyie mngekaa tu, nyie askari kaeni tu, hamna mtu akuja kufanya chochote hapa. Mkisimama hivyo mnawakinga na wengine. Najua mnaipenda sana kazi yenu, lakini naomba leo tu mkae.
Wakawauzia wawekezaji kama wawili, wakawakatia ile eneo pale. Lililobaki wanasema tunajenga shule, tunajenga shule. Bibi akafuatilia haki yake, wanamwambia huna, kwa sababu wanajua yale mashamba ni ya zamani.
Jana kilichoamriwa ni nini?
Wanasema sio shamba nani. Jana kwa huyu kamishna alisema oh, sisi hili swala talimaliza mkuu wa mkoa mwenyewe.
Kamishna njoo niambie nimalizeje.
Mheshimiwa, tumegundua kijiji ndio kilichofanya haya. Kwa hiyo tunaomba kwa nguvu yako kijiji lazima kimpe mama eneo lingine linalofanana na hilo, kwa sababu kweli hicho kijiji kimejenga shule na maeneo mengine imewapa watu.
Yaani kijiji kimechukua eneo la bibi na kikajenga shule na wakawapa watu wengine tofauti na hawa,
wakawauzia wawekezaji na miti yake wakakata, wakawauzia wananchi, wakawa wanachoma mikaa pale pale. Mkuu wa wilaya Balele akafuatilia paka akaenda kuhakikisha kweli. Balele akaja paka nyumbani kwa mama akasema, la mtani, kwa nini wanakufanya hivi mtani wangu? Akamwambia wewe fuatilia haki yako utaipata. Sasa pale wilayani tangu 2005 ndio hapo wanapasiana kijiti.
Sasa wafuatilie wapi wakati na ndio kiongozi?
Huyu anakaa, akiondoka mkuu mwingine akiingia anapasiwa kijiti. Anakaa mpaka na staff, anakuja mwingine anapasiwa kijiti. Anakaa na staff hivyo hivyo. Hapa mkoani tumekuja.
Kwa na mimi nikimaliza na mimi nipasie mtu.
Sijui mheshimiwa, usipasie. Usipasie kwa sababu wewe umebarikiwa. Yaani usivunje.
Ndio.
Kwa hiyo tumekuja
Yako. Ushauri wa mimi wewe unafanya nini?
Bibi anaijua hii issue na tulimpigia simu akawapa kazi kamishna.
Wewe kwa upande wako unashaurije? Yaani ukiacha kuniambia mimi, wewe mwenyewe.
Kwa sababu kijiji ni serikali halali, inatakiwa lazima impe eneo mbadala.
Kwa mfano kwenye mikakati yako ya kumaliza migogoro ya Arusha, unachukua hatua gani juu ya haki ya hawa wazee?
Ya kwanza ni kumekishwa kile kijiji kama kilipo eneo ambalo bado hawajaligawa, lazima wa kwanza kugawiwa ubibi kwenye kile kijiji.
Watu wako ardhi wako hapa wa Monduli?
Wako kule, wengine wametoka sasa hivi wako ICC, kuna kazi ile tunafanya kuskani mafaili, sasa tukamuita mara moja. Tulikuwa naye.
Nasema nataka tupate mtu wa kujiku. Unajua mambo haya yakiwa mengi mnaweza kujikuta mnamrundikia. Kamishina yuko peke yake, lakini ana watu chini yake. Nilitamani angalau tunamkabidhi mtu mmoja, tunajua jambo hili fulani analishughuli, muite. Bibi subiri kwanza aje mtu wa kutoka kule, tumkabidhi kesi yako mtu mmoja, tuone cha kufanya, si ndio? Haya. Mzee, la kwako tulisemaje? Ase kamishna, tulisemaje lile bwana? La yule mzee? Naam? Hebu tupe maelezo ya mzee wetu pale.
Asante mheshimiwa. Tumepitia kama kamishna alivyosema mwanzoni, ni kweli tumekuta kuna hatua ilichukuliwa baada ya zile siku 14 kuisha. Tayari ile nyaraka ya mabadiliko ya jina kutoka kwa yule aliyekuwepo awali kuja kwa huyu zilikuwa zimeshaanza kufanyika, lakini sasa zimeshindikana kutokana na kwamba kuna zuio la mahakama tumelikuta. Bahati nzuri tumetoa tu hiyo nakala ya hukumu na nyaraka zingine kwamba ambayo inasema kuna kesi hiyo inayoendelea ambayo kama alivyosema mwanzoni inaenda kwa ajili ya kusikilizwa tarehe 27 mwezi huu. Kwa hiyo kuna zuio hapa ambayo inasema hatuwezi kuendelea na shughuli yoyote juu ya kiwanja hicho mpaka pale mahakama itakapotoa amri yake ya mwisho.
Zuio ni tarehe ngapi hilo?
Naam.
Zuio la tarehe ngapi?
Hii ni hukumu ya
Zuio ni tarehe ngapi?
Hii ni hukumu kabisa.
Umesema kuna zuio la mahakama, mlikuwa mnaendelea lakini mmeshindwa kwa sababu kuna zuio.
Ndio. Hapana, si zuio la mahakama. Si zuio la mahakama. Tumekuta kuna nakala ya hukumu ambayo upande wa pili, kama nakumbuka nisema awali, alitujibu baada ya kumpa zile siku 14. Kwa alitujibu akiambatanisha na hii hukumu.
Wewe umesema zuio wakati mmekamilisha kutoa notisi, mkaanza mchakato wa kuhamisha umiliki kutoka kwa yule wa kwanza kumrudishia mwenye eneo lake kama ambavyo waziri wa ardhi Jerry Silaa alielekeza. Wakati mnaendelea na huo mchakato, umesema mmekuta kuna zuio ndio maana hamjakamilisha. Ndio nakuuliza hilo zuio ni la tarehe ngapi?
Naomba nieleweke hapa mheshimiwa.
Mama, ungekaa kidogo, una kinga huko wengine. Unasema zuio ni la tarehe ngapi?
Naomba nieleweke. Hapa hii inataja hii ni kesi namba 126 ya mwaka 2023.
Kwa hiyo sio zuio.
Ni hukumu, sio zuio. Ila hukumu hii inasema tusiendelee na shughuli yoyote
Okay. Hiyo hukumu ni ya lini?
ya 2023 hii hapa.
Waziri wa ardhi amekuja lini hapa?
2023 hii.
Kwa hiyo wakati waziri wa ardhi anakuja hamkuonyesha hiyo nyaraka?
Ndio, hii tumeipata juzi baada ya kuwa tumemwandikia siku 14 ile kama nilivyosema, hii aliyoionyesha huyu kwamba yule ana haki ya kujibu, kwamba sisi tumemtaka alete hati ili sisi tufanye rectification. Sasa katika kujibu ameambatanisha na nakala hii ya hukumu, ambapo sasa hii ameambatanisha na yale majibu yake.
Kwa maelezo yako ya mwanzo, mimi nakumbuka maelezo yako ya mwanzo umetuambia mlishampa notice na muda ukawa umeisha, na mkaanza mchakato wa kubadili umiliki kumrudishia kama ambavyo waziri wa ardhi aliwaelekeza.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa hiyo hukumu mmekutana nayo wapi hapo?
Jalada la usajili, kwa sababu ifahamike kwamba ofisi ya ardhi ina ofisi tatu. Kuna ofisi ya jiji kama mamlaka ya ugawaji na umilikishaji, kuna ofisi ya kamishna na kuna ofisi ya msajili. Tunapofanya sisi hiyo,
Kwa hiyo hiyo mmeikuta lini?
hii tumekuta sasa hivi tuko tunafuatilia hilo swala.
Sasa hivi.
Ndio. Ipo kwenye jalada la msajili, sio la kwetu. Naomba ieleweke hapo mheshimiwa. Hiyo tulikuwa tunaongelea, tulioandaa rectification ni sisi kama ofisi ya kamishna na ofisi ya ardhi jiji. Lakini tunapofanya rectification lazima iende kasajiliwe rectification hiyo kwa msajili wa hati na nyaraka, ambapo sasa hizi zote ndio.
Kwa hiyo hiyo hukumu hiyo sio stop order, ni hukumu.
Ndio.
Haya, hiyo hukumu inabadilisha maamuzi ya waziri?
Sasa haya ni masuala ya kisheria mheshimiwa. Haya ni masuala ya kisheria mheshimiwa.
Waziri
Waziri alituelekeza tufanye mabadiliko.
ngoja tusichanganyane hapa. Nyinyi ndio wasaidizi wa waziri na waziri ndio mmempa taarifa na akajiridhisha kwamba huyu mzee anastahiki kupewa haki yake na akawapa maelekezo.
Ndio. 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 Ndio.
Leo hii mnaposhindwa kutekeleza maelekezo ya waziri, mnazuiwa na kitu gani?
Naomba niweke sasa utaratibu. Na hii tumeipata baada ya yule upande wa pili kumpa tayari atuletee, aturejeshe ile hati, sasa sisi tufanye rectification. Naomba hapo ieleweke mheshimiwa.
Mbona maelezo yangu nimeyatoa yanaeleweka sana. Naomba tena nirudie, sijachoka. Ni hivi, waziri kaja tarehe ngapi Arusha?
Tarehe 19 mwezi wa 3 if I'm not mistaken.
Mwezi wa 3.
Ndio.
Mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu.
Ndio.
Kwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka huu waziri wetu wa ardhi kaja Arusha kutatua migogoro ya ardhi.
Ndio.
Moja ya mgogoro uliojitokeza ni huyu mzee.
Ndio.
Na nyinyi mlikuwepo au alikuwa waziri peke yake?
Tulikuwepo, lakini wakati huo tukawa tujapata hii.
Sikiliza basi. Uko sawa kweli?
Tulikuwepo. Ndio.
Unapambana na mimi au?
Hapana.
Mzee?
Ndio.
Wewe unaulizia basi kwanza eh? Yaani wewe unaulizia kwanza.
Nisamehe mkuu kama nimekosea.
Kwa hiyo tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka 2024 waziri kaja hapa.
Ndio.
Katika kusikiliza kero, kabaini kero ya huyu mzee. Mlikuwepo hamkuwepo?
Tulikuwepo.
Na nyinyi ndio wataalamu wake.
Ndio.
Na akatoa maelekezo huyu mzee apewe eneo lake.
Ndio.
Baada ya kutoa maelekezo hayo, kwa mujibu wa sheria, nyinyi mnatoa taarifa ya kufuta hati.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mlitoa tarehe ngapi?
Tumetoa kile barua tarehe 16 mwezi huu nadhani wa 4 au wa 5. Mwezi wa 4.
Kwa mwezi wa 3 tarehe 19 waziri ametoa maelekezo.
Ndio.
Nyinyi mkatoa, mkaanza utekelezaji wa maagizo ya waziri tarehe ngapi? Tarehe 16 mwezi wa 4, karibia mwezi baada ya maelekezo ya waziri. Mlikuwa wapi kipindi chote kutekeleza maagizo ya waziri wenu?
Kwa kweli mkuu, hapa inawezekana tuliteleza na tulichelewa, lakini
Kwa hiyo waziri wa ardhi anaweza kutoa maelekezo yakachukua takriban mwezi mzima, hakuna mtu wa kutekeleza, si ndio?
Hapana.
Haya, sawa basi. Twende. Baada ya kutoa hayo maelekezo, kwa hiyo mliandika barua ya kumtaarifu yule kwamba mnafuta hati yake, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Inachukua muda gani?
Tulimpa siku 14.
Haya. Kuanzia tarehe 16 mwezi wa 4, siku 14, maana yake ni tarehe 30 ya mwezi wa 4.
Ndio. Ndio.
Muda wake umefanya nini?
Umeisha.
Umekwisha. Leo ni tarehe ngapi?
Tarehe 10.
Tarehe 10.
Ndio.
Maana yake baada ya kukamilisha utaratibu, hatua inayofuata ni ipi?
Ni kuandaa deed of rectification ambayo ni nyaraka ambazo zimeshaandaliwa tayari.
Ama ameshaandaa.
Ndio.
Hatua inayofuata baada ya kuziandaa?
Registration.
Kwa hiyo registration imeshafanya?
Hapana, imekwama kutokana na hii sasa.
Mmekwama lini?
Naam.
Lini mlikwama kufanya registration?
Sikumbuki tarehe, lakini ni it was almost last week ambapo ndipo hii nani ilifika hapo.
Kwa maelezo yako ulivyofika hapa umesema leo ndio umeiona hiyo.
Boss.
Na ulikuja ukatuambia ilikuwa ni stop order, sasa hivi ni hukumu na umeiona leo. Kabla ya leo, tangu ule muda ulipoisha wa siku 14 wa kufanya rectification mpaka leo hii, kwa nini hamjabadilisha?
Mkuu, tangu ilipoisha imeisha tarehe 30 kama tulivyoongea mwanzoni, zile siku 14 zimeisha. Kwa maana yake kuandaa rectification, deed of rectification tumeanza, let's say ilikuwa tarehe 2.
Haya, inachukua siku ngapi kuiandaa?
Hapana, haichukui siku, maana yake ni swala la siku moja tu kuandaa.
Sasa kwa nini haijakamilika tarehe 1? Kwa nini tarehe 2 haijakamilika? Kwa nini tarehe 3 haijakamilika? Tarehe 4? Kwa nini tarehe 5, tarehe 6 haijakamilika?
Mkuu, usajili ni taratibu, ni process.
Umesema haichukui hata muda.
Ndio, kuandaa. Kuandaa tumeshaiandaa bosi wangu.
Haya, mmekwama lini?
Ili mimi kwa upande wangu nimelitambua leo la kwamba
kwa hiyo kulikuwa hakuna mkwamo, ila leo tunavyotafuta haki ya huyo mzee ndio mmekwama.
Hapana mkuu.
Au mlishakwama kabla hata waziri hajawaelekeza? Sasa picha iliyopo ni kwamba
ndio
hapa waziri ameondoka, anajua nimeagiza watendaji wangu na wameenda kutekeleza, na mzee wa watu kapata haki.
Ndio.
Mzee ana haki?
Ana haki.
Iko wapi?
Naam.
Iko wapi?
Ndio hii tulikuwa tunajaribu kuendelea kuandaa.
Kwa hiyo mzee huyu hana kazi ya kufanya, ameamua kuja hapa.
Hapana, haki yake ndio hii tunaifanyia kazi mheshimiwa. Na ndio maana mpaka leo nasema tumeandaa deed of rectification. Maana kufuta ile jina la awali kuweka la huyu mzee, ambao ni swala limeshafanyika.
Haya, kesi hiyo hukumu ilikuwepo tangu 2023. Hii hukumu ulioleta leo hapa sio mpya.
Ndio.
Manake kweli mpaka waziri anafika hatua. Kwani huyo msajili sio sehemu ya ofisi ya waziri? Msajili wa hati hayuko chini ya ofisi ya waziri?
ndio Yupo chini.
Kwa hiyo yeye hakumtaarifu waziri ya kwamba kuna hukumu hapa?
Sasa hapo kwa kweli sijafahamu.
Kwa hiyo wakati waziri anaelekeza, msajili hakuwepo.
ndio Alikuwepo.
Kwa hiyo alikaa kimya na kesi na hukumu ishatoka tangu mwaka jana.
Hapana, naomba nieleze kidogo hapo mheshimiwa kwamba hizi ni viambatanisho vya majibu ya zile siku 14 za kwetu.
Aha, maelezo yako ya mwanzo ulisema nyinyi ni watu wa ardhi, hamuhusiki na mambo ya usajili, mmeenda kukutana na hiki kipengele wakati mnakamilisha.
ndio ndio ndio
Maana yake ni nini?
Ndio.
Maana yake mtuhumiwa au mlalamikiwa alishapelekaga ofisi ya msajili kuzuia hatua yoyote isichukuliwe kwa sababu ya hukumu ya mahakama.
Hapana, hajapeleka zuia, hajaweka caveat.
Kilichowafanya nyinyi msiendelee na procedure ni nini?
Ni hii hukumu ambayo tumekutana nayo kwenye majibu yake ya siku 14 yale.
Haya, turudi Arusha we. Siku 14 ziko kati ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 na tarehe 30 ya mwezi wa ngapi? Tuko pamoja? Haya majibu wanasema yalipelekwa kwenye ile notification ya kufanya rectification ili apate dokumenti zake. Tafasiri yake ni nini? Maana yake hizi taarifa hamjapata leo.
Ndio. Kwa maana yake ndio. Ndio maana yake. Kwa maana zimewekwa, tumezikuta kwenye jarada.
Bana, hii cross examination inabidi nisomee sheria niingie huko. Kwa sababu kwa maelezo yako hayo sasa unakiri ya kwamba hizi document hazijapatikana leo. Si ndio?
Ndio.
Umesahau tena mwanzo umetuambiaje?
Yaani kwa maana naomba niweke sawa mkuu.
Na kazi mie. Hivi huyu mzee yani baada ya maelekezo ya mheshimiwa waziri, afu huyu mzee angekuwa kidogo na kabahasha akawaachia, tungekuwa bado hatujamaliza hii ngoma kweli?
Mheshimiwa, sisi tunahudumia wananchi wote.
Kwanza hata kufikia hii hatua ya kupata barua ni maelezo ya namna ambavyo mtoto wake ameendelea kufuatilia. Unachukua mwezi mzima kutekeleza maagizo ya waziri wako? Kuandika tu barua mwezi mzima?
Hapana.
Hapana, si namba zinasema eti tarehe zinaongea. Tarehe 19 waziri kaja mwezi wa 3. Barua imeandikwa tarehe 16 mwezi wa 4. Sikaribia mwezi hapo. Kasoro siku 3. Kama waziri anachukua mwezi mzima, mwananchi wa kawaida? Haya. Kwa hiyo nautangazia umma ya kwamba mmekwama kutekeleza maagizo ya waziri.
Sio sawa mheshimiwa.
Haya, mpeni hati yake basi kama sio sawa. Tunataka tuwape maua yenu kwamba kiongozi akija akitoa maelekezo mnatekeleza. Mpe hati yake mzee.
Talifanya kazi mheshimiwa.
Kivipi? Si umesema kuna amri hapa nyingine ya mahakama. Kwa hiyo utatengua?
Hapana. Tutatoa ushirikiano kwa mujibu wa sheria.
Unajibu kamishna? Sasa tusikizane. Hapa ninachokifanya mimi nawaambiaga siku zote watendaji wa serikali hasa kwenye huu mkoa, mjue jambo moja tu, tutahakikisha hata kama ni kwa dakika moja tukikaa kwenye kikiti, tutahakikisha mnatoa haki bila kujali kipato, elimu, umri, chama, dini wala kabila. Hapa mnachotuonyesha, kwanza hamna vipaumbele. Hawezi kuja waziri akatoa maelekezo alafu leo mwananchi anakuja kwenye mkutano tena wa mkuu wa mkoa atoe tena maelekezo. Kesho akija Daktari Samia Suluhu Hassan tena yule mwananchi aende akapewa maelekezo. Hivi hauoni kama tunawavunjia heshima viongozi wetu? Mna wiki moja. Mna wiki, kamishna nisikize. Mna wiki moja. Tusiwavunjie heshima viongozi wetu. Mkubwa wako akitoa maelekezo, hata kama huna uwezo, unapambana kulinda heshima yake. Mnakaa mwezi mzima. Yaani maana yake kwa lugha nyepesi mtu akisema kwamba upande ule wa pili ndio mnaoshirikiana nao kupiga danadana kunyima haki ya huyu mzee. Mwezi mzima ndio mnaandika barua tena kwa shinikizo la familia. Maana familia ingebaki tu nyumbani kwamba waziri ameshasema tusubiri, inawezekana mpaka leo hii hata barua isingekuwepo. Blaza, mna wiki moja.
Tumepokea mheshimiwa.
Kwa sababu kuna watu wengine mimi nafahamu kuna mara fulani mtu alishawahi kufiwa na mme wake. Wakati wanaenda kuzika Kilimanjaro, walivyorudi wakakuta kuna mtu ameandika kesi. Tena baraza la kata limeshaamua. Na ndani ya siku 21 wameshabadilisha mpaka hati. Mama watu akaparalyze, watoto wake wakiwa na washangaa wakatuma na watu wa majembe, si watu gani, walikuwa ni watu wa nini wale wa mabroka wale, wakawaondoa na kwenye nyumba.
Matokeo yake wakaenda kuishi saluni. Wanaugulia msiba wa baba, mme, mama kaparalyze na wameshafukuzwa kwenye nyumba. Mkiataka ya kwenu nyinyi watu wa ardhi huwa mnafanya. Mkiataka ya kwenu mnafanya nini? Hivi akitokea kiongozi sasa hivi anataka hati, atasumbuka kama huyu mzee? Si hata kahawa mnampa. Akitokea mwenye hela anataka kiwanja, mtamsumbua kutafuta hati? Tena hata huwa hawafiki hata kwenye ofisi zenu, wanapiga tu simu, mnawapelekea nyumbani. Mungu anawaona. Mna wiki moja, mna wiki mzee. Bwana mkubwa, utakuja kumwona mwanasheria wetu hapa wiki moja, siku 7 za ofisi, upate nyaraka zako.
Tumepokea mheshimiwa.
Hizi stories za yani leo inaibuka hivi, kesho anaweza akaibua kitu kingine. Hasa angalia mzee, mnataka huyu mzee afe alafu ndio mseme oh. Muhurumieni basi, fanyeni kama baba yenu basi. Na mimi naamini waziri wetu wa ardhi alivyopitia nyaraka na kwa hali alivyoiona, yawezekana alitamani jambo hilo lifanyike ndani ya siku 2 siku 3. Na? Alafu unaona sasa mwanasheria amepitia hii hukumu yenyewe. Haizuii wewe kufuta hati. Haujazuiwa kufuta hati. Sasa nyewe kia Mungu walai.
Mheshimiwa, ni rushwa. Ni rushwa mheshimiwa.
Haya bana. Bibi yangu tulisemaje? Wewe ndani ya wiki moja utapata majibu. Sawa. Bibi yangu tulisemaje hapa? Wa mtu wa mbu. Amekuja yule mtu. Haya. Bwana mkubwa sogea hapa na microphone. Sasa ndugu zangu, giza linavyozidi kusogea naona watu wananyanyuka na marungu. Alafu wengine ni wazee sana. Kwa mfano, wote mliosimama. Wote mliosimama. Mnanyima fursa ya wale ambao wametii kukaa. Na kila mtu ana jambo. Na mimi nimesema nataka kila jambo la mtu lifike nini? Haya. Hapa tulipo sasa hivi, bahati nzuri si mkutano wa hadhara. Ukikuwa mkutano wa hadhara maana yake muda wa mkutano umefanya nini? Amina babangu. Amina baba. Mungu aendelee kutupigania. Na Mungu akuuguze upone mapema eti. Aya baba.